Mnamo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 4:30 asubuhi hapa katika eneo la King'ori, wilaya ya Arumeru na mkoa wa Arusha, kulitokea ajali ya gari ambapo magari mawili yaliyogongana. Gari moja ni basi ambalo lilikuwa limepakia abiria likitokea Arusha kuelekea Tanga ambalo ni namba T 639 AQN Scania ambalo lilikuwa likitokea mjini Arusha kuelekea Tanga, liligongana na gari dogo aina Alphard ambayo ilikuwa ikitokea uwanja wa Kilimanjaro Airport kuelekea Arusha, likiwa limebeba raia wa kigeni ambao walikuwa wanaelekea Arusha. Baada ya ajali hiyo tu basi magari yote yalipata moto, hususan basi, lakini bahati nzuri abiria katika basi walitoka wote salama na kikosi cha uokoaji na zimamoto walifika mapema na kuweza kusababisha abiria kuweza kutoka salama, ingawaje mizigo yao iliteketea. Lakini pia katika gari dogo tulipata majeruhi wawili, dereva na kijana mmoja mwenye miaka 9, raia wa kigeni, na raia huyo wa kigeni mmoja ambaye kama nilivyosema awali amefariki dunia, na taratibu zingine zikiendelea. Mpaka sasa chanzo cha tukio hilo bado tunafuatilia kujua ni nini, na timu zipo kwa maana ya jeshi la uokoaji pamoja na kikosi cha trafiki kwa ajili ya kuweza kuchunguza chanzo cha tukio hilo. Wito wangu kwa madereva ni kwamba tuendelee kuzingatia sheria, taratibu na kanuni, kwa sababu kama tunavyoona ajali hizi zinachukua maisha ya watu wengi, lakini pia zinasababisha ulemavu katika baadhi ya watu, lakini pia zinapoteza, inafanya uharibifu wa mali. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tuendelee kuzingatia sheria, taratibu na kanuni na kuhakikisha kwamba basi tunafikisha abiria wetu salama kule wanakokwenda.
Tulipokea taarifa ya ajali katika eneo la King'ori Kibaoni, tukijulishwa kwamba kuna magari mawili yamegongana. Kwa bahati mbaya, walipopata hii ajali, moto ukashika ukawaka kwenye hii basi kubwa, ndipo zimamoto tukaweza kufika kwenye eneo la tukio, tukafanikiwa kuwaokoa abiria wote waliokuwa kwenye hii gari wakiwa salama na kuweza kuuzima moto. Lakini pia kwenye gari ndogo kulikuwa na abiria wawili na pamoja na dereva, ambaye dereva alikuwa ameshabanwa kwenye gari, lakini yule abiria mwingine alikuwa amefariki, na kwa bahati mbaya ni raia wa kigeni. Kwa walikuwepo mtu mzima mmoja ambaye amefariki na mtoto. Mtoto ni majeruhi pamoja na dereva. Kwa hivyo katika ajali hii ni watu waliopata madhara ni wale wa kwenye gari ndogo, kwa maana ya Alphard, majeruhi wawili na kifo kimoja. Chanzo cha tukio la moto mpaka sasa hivi bado hatujabaini, lakini uchunguzi unaendelea. Pindi utakapokamilika, basi taarifa zitatolewa.